Sasa taarifa hii inayofuata inahusu msosi. Msosi ambao wengi wanaupenda, msosi ambao una afya tele, samaki. Samaki hawapatikani kwa njia rahisi. Sasa Pauline Mwaka Kalu ni mkazi wa Kilifi katika eneo la pwani ya Kenya. Yeye ni mmoja wa wanawake wachache sana wanaofanya kazi ya uvuvi baharini, kazi ambayo kwa kawaida hufanywa na wanaume. Pauline sasa amewavutia mpaka wanawake wengine kuweza kujiunga naye katika taaluma hiyo, licha ya kuwa katika tamaduni nyingi za Afrika hususan ni mwiko kwa mwanamke kujihusisha na uvuvi. Mwanahabari wetu Ahmed Bahajj alikuwa Kilifi na kuandamana naye baharini na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni majira ya jioni katika kijiji cha Misufini. Pauline Mwaka anajiandaa kwenda katika kazi yake ya uvuvi ili kutafuta riziki ya kuikimu familia yake.
Firstborn wetu, firstborn wa mamangu, yeye alikuwa ananisaidia, akafariki. Majukumu yote yaka katika mabega yangu, mimi ndo niabebe, niangalie familia. Mimi tayari wanangu wanataka kula, wanataka ada ya shule. Magonjwa hutokea na watoto wadogo huwa magonjwa haendi mbali. Kuna wakati mtoto yafukuzwa kwa sababu ya pengine mia ya mtihani, pia mia ilikuwa yanishinda.
Aendako ni safari ya sintofahamu, akiiacha familia yake ikigubikwa na majonzi.
Ndio samaki sasa hivi. Wasiwasi wangu nilikuwa na wasiwasi na huko anakoenda dipu, ambako huko ni mahali kwa kwenda waume, lakini si wanawake, basi waende huko, manake kazi alikuwa hana, ndikuwa hana budi au atatafute, atajitafutie. Ndio akabidi aende baharini.
Katika safari hii sikutaka kubaki nyuma, tuliandamana naye.
Ikubane. Ikubana ndo akusaidia. Utaweza
Na kabla ya safari kuanza, anachukua tahadhari zote za usalama wa baharini. Kwa muda mrefu jamii inaamini mwanamke kufanya kazi hii ni ishara ya mkosi, dhana ambayo Pauline amejizatiti kukabiliana nayo.
Kuna siku utakosa, lakini seti ni kila siku ama ni kwa sababu mimi mwanamke ndo nimekosa? Hapana. Kilifi sasa tumefika watu watatu, wanawake watatu, twaenda na tupata samaki. Hakuna laana kama hiyo. Hiyo ni imani potofu.
Waambie kwa wao wanalana hiyo mtoe. Kama mimi nimetoa hiyo na ninafanya kazi na wanawake, ninawafunza pia nao. Kesho ama kesho kutwa mimi nimeondoka, hao nao wawe makapteni, kuna boti zao wafanyie kazi.
Unakuhuma au umena za kombozera.
Kama kazi nyingine zilivyo na changamoto, kwake pia zimesheheni lukuki.
Sisi bado tuko na hivi viboti vidogo, havina shed. Kwa hiyo jua ni letu, mvua ni yetu. Hii bahari ikisema yachafuka, huchafuka. Kuna siku paka mimi mwenyewe niliingiwa na uoga, kuna wimbi lilikuja, alafu ndio ilikuwa bado sijakuwa stable vizuri kwa machine. Kidogo tungefinikwa na boti. Wanawake wamelala sahihi na watoto wao, lakini mimi niko huku sana napambana na mawimbi na nyavu hizi uzivute, zitataka kuvutwa dhiki hizo ndani ya dhiki, lakini after all mimi mwenyewe pia nataka kula, nataka kurembeka, niishi vizuri pia.
Mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Hapa tuko katika kina kirefu cha bahari, ni makazi ya viumbe wa baharini, lakini pia kazini kwa Bi Pauline. Nimeshuhudia nyavu zikirushwa, maombi yamefanywa, kimya kimetawala, huruhusiwi kupiga hata mluzi ili samaki waingie mtegoni. Kesho wanasubiriwa na watoto na familia kama riziki yao. Pambazuko la siku ni ishara ya neema kwa familia ya Pauline. Sasa ni wakati wa kufaidi jasho lake.
Samaki wa leo hapa tuweza pata 2000, 2500. Captain atatoa pesa ya mafuta na fungu la boti. Yenye itabaki atatugawanya sisi watu wanne.
Pauline ana matumaini ya kesho iliyo bora zaidi kwake na familia yake. Azma yake ni kutaka wanawake zaidi kujitegemea.
Watoto wako unaweza kuwalea vizuri kupitia hii kazi hii.
Hategemei mtu tena yani. Ile umekosa unategemea mtu mpaka aje, akikosa kuja wewe walala njaa. Ndio mimi nikamfuata nikamuuliza ushauri.
Kwa mujibu wa shirika la masuala ya baharini oceanwise.org, ni asilimia 15 pekee ya wanawake wanaojihusisha na uvuvi wa moja kwa moja. Hata hivyo, kazi kubwa inahitajika kufanywa kufikia usawa wa kijinsia katika sekta ya uvuvi.
Najua jamii nyingi zinakataza wanawake kufanya kazi ya uvuvi. Nami ninafanya kwa ajili ya wanawake wote ulimwenguni.
Ahmed Bahajj, BBC Kilifi.